Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna baadhi ya malalamishi kutoka kwa ndugu zetu Waislamu kuhusu Sheikh Izzudin Alwi. Nafikiri sote tunamfahamu. Malalamishi ya ndugu zetu Waislamu ni kwamba Sheikh Izzudin anapoulizwa swali katika darsa zake, basi yale majibu yake yanakuwa na ufafanuzi mrefu kiasi cha kuwa lile jawabu ambalo lilikuwa linasubiriwa kuhusu lile swali aliloulizwa linakuwa halikupatikana, ambapo hiyo sio ukweli, wala siko hapa kumtetea Sheikh Izzudin, ila kwa ufupi ninavyomfahamu mimi Sheikh Izzudin ni kwamba anapoulizwa swali akitoa ule ufafanuzi mrefu huwa anataka watu wapate faida nyingi zaidi, wapate kuelewa yale masala kwa namna mbalimbali, maanake kama vile analigeuza lile swala kwa hali mbalimbali ili watu wazidi kupata faida na wazidi kuelewa masala ya dini. Sasa miongoni mwa clips ambazo kwamba nimetumiwa, kuna hii clip moja ambayo kwamba nitawekea hapa, msikilize lile swala ambalo kwamba ameulizwa Sheikh Izzudin, na Sheikh Izzudin akatoa maelezo marefu. Kwa hiyo sisi hapa tutatoa jibu la moja kwa moja. Sheikh Izzudin alijibu ili swala, mwisho wa hii clip alijibu, lakini sasa kwa kuwa watu hawakumuelewa kwa sababu yale maelezo yalikuwa marefu na ile pointi haikupata maanake haikuwa clear ya lile jibu ambalo kwamba lilitoka. So hapa tutajaribu kuifafanua kidogo ile pointi ama ile jibu la moja kwa moja, lakini inshallah taala kwanza tutamsikiliza aliyeuliza na Sheikh Izzudin pia kwa fupi namna alivyokuwa akilijibu, wala hatutaweka klipu yote kwa sababu Sheikh Izzudin alilijibu kwa urefu sana. Kwa inshallah taala tutaweka tu sehemu ndogo ili tuweze kulijibu ili swala watu waweze kupata faida ya moja kwa moja inshallah.
Je, mtu yuwafaa kumuoa mwanaharamu wake?
Mumesikia swala lake alipouliza, je, mtu hufaa kumuoa mwanaharamu wake? Mimi nauliza swala, je, mtu anaye mwanaharamu? Haiwezekani mtu kuwa na mwanaharamu. Mwajua maana mwanaharamu ni nini? Mimi nikizungumza namna hii kisha wengine huwa wakali, na si mimi. Mwanaharamu, yani mwanaharamu ni istilahi. Hakuna mwanaharamu, aliyoko ni mtoto aliozaliwa nje ya ndoa, sawa?
Sasa kutoka hapo hiyo klipu mahali nimesimamisha mpaka mwisho, Sheikh Izzudin anafafanua masaili mbalimbali ya mwanaharamu. Lakini kule mwisho karibu na klipu kumalizika, Sheikh Izzudin alijibu li swali, lakini hakulijibu la manake hakutoa jibu la moja kwa moja. Baada ya kutoa maelezo marefu akajibu manake bila ile point watu kuipata vizuri, ama ile jibu halikupatikana vizuri kwa wengine ambao kwamba walikuwa wanasubiri ile jibu liwe moja kwa moja hawakulipata. Kwa hiyo inshallah taala, wacha tutajaribu kwa kadri tutakavyofikiwa kulijibu moja kwa moja ili mradi watu waweze kufaidika katika suala hili. Na Sheikh Izzudin Allah tamlipa kila la kheri kwa ufafanuzi wake na maelezo yake. Na kuna wengine ambao kwamba pengine hawaelewi Kiswahili cha Sheikh Izzudin kwa sababu anazungumza sana Kiswahili cha Kiamu, na wengine huwa wafahamu Kiswahili hichi, wanapata tu baadhi ya maneno maneno. Kwa hiyo pengine kwa excuse hiyo labda, lakini mashallah huwa anajibu maswala na pia huwa anajibu kwa ufafanuzi mzuri kwa yule mtu mwenye kumuelewa. Kwa hiyo tukijibu swala hili ni kwamba kwanza kabisa wanaharamu wa kwa aina tatu, lazima tufahamu. Ameulizwa swali, ameulizwa je, mtu anaweza kumuoa mwanaharamu wake? Basi kwanza kabisa lazima tufahamu ya kwamba mwanaharamu anayefaa kuolewa katika hawa aina tatu ni yupi? Maanake kuna mwanaharamu kwamba unaweza kumuoa mwanaharamu wako na kuna mwanaharamu kwamba huwezi kumuoa. Wanaharamu kwa aina tatu. Mwanaharamu aina ya kwanza ni mtu amekwenda kumuoa mwanamke, ameenda kumuoa mwanamke lakini tayari alishalala naye. Yaani mtu ameenda kulala na mwanamke, mwanamke akapata mimba, kisha baadaye akaamua kumuoa yule mwanamke. Ama mwanamke akapata mimba akajifungua mtoto, baadaye akaja akamuoa. Sasa yule mtoto wa kwanza huwa ni mwanaharamu. Huu ni aina ya kwanza. Kuna mwanaharamu aina ya pili, mtu amekwenda kulala na mwanamke, mwanamke akapata mimba, akapata mtoto ambaye pia ni mwanaharamu, manake hajamuoa. Kisha baadaye yule mwanamume hakumuoa yule mama. Hakusema basi madamu ushapata mtoto wangu, ushajifungua tena, wacha mimi nikuoe. Hakumuoa. Huyu ni mwanaharamu aina ya pili. Mwanaharamu aina tatu ni mwanamume ambaye kwamba ameoa mwanamke akawa wanaishi pamoja, kisha yule mwanamke akaenda akachiti, Akaenda akapata mtoto kule nje, katika kule kuchiti kwake ama kwenda maanake kumwendea kinyume mume wake ama kwenda kuzini, huyu mke akazini, katika kule kuzini kwake akapata mimba, akapata mtoto. Akipata mimba huyu mwanamke, mtoto akizaliwa, yule mume huwa yuapewa miaka 2 ya kumkubali yule mtoto. Miaka mingapi? Miwili. Akizaliwa yule mtoto, basi yule mume hupewa miaka 2 ya kumkubali. Yani kama yamtaka yule mtoto, akisema mimi nimemridhia huyu mtoto wa nje ya ndoa, lakini mimi nimemridhia yule mwanangu, basi yule mtoto atakuwa ni mtoto wa halali. Lakini yule baba akiwa hatamridhia kama mwanawe, lakini still bado anaishi na yule mke, basi yule mtoto baada ya miaka 2 kumalizika, yule mtoto atabaki kuwa mwanaharamu. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mwanaharamu aina ngapi? Ya tatu. Katika hawa wanaharamu aina tatu, katika sheria iliyoruhusu kwamba unaweza kumuoa mwanaharamu wako ni mtu ambaye kwamba amekwenda kulala na mwanamke kisha akapata mtoto yule mwanamke, kisha yule mume hakuwahi kumuoa yule mke. Umefahamu? Yaani huyu ni yule aina ya pili tukazungumza. Mwanamume amelala na mwanamke akapata mtoto yule mwanamke, kisha baadaye yule mwanamume akafuata shughuli zake, hakumuoa yule mama. Kwa kuwa hakumuoa, basi pale yule mwanamume anaruhusiwa kwamba anaweza kumuoa yule mtoto wake, ambapo kimila na desturi utaliona hili jambo halijakaa, utamuoa vipi mwanao? Binadamu gani huu? Ushaona kimila, lakini sheria imeruhusu as long as hujamuoa mama yake. Ukimuoa mama yake, mtoto hufai kumuoa, itakuwa ni haramu. Lakini ikiwa hujamuoa yule mama, basi yule mtoto unaweza kumuoa. Umefahamu eh? Kweli kimila haijakaa. Ni kama vile mfano wa mtu kumuoa mke wa ami yake. Baba yako ana ndugu yake wa kiume, yule ndugu yake wa kiume ni ami yako wewe. Sasa yule ndugu yake wa kiume, ndugu ya baba yako wa kiume, ana mke wake. Yule baba yule mke wake akimwacha, manake yule ndugu ya baba yako akimwacha mke wake, wewe waweza kumuoa. Utasema ile jambo yule kama mama yangu, manake huyu ndugu yake babangu na huyu ni mke wa ndugu yake babangu, lakini sheria imeruhusu. Ila kimila na desturi utaliona hili jambo kama halijakaa. Kwa hiyo ni kweli kidesturi na kimila huwa halijakaa hili jambo, lakini sheria imeruhusu mtu aweza kumuoa mwanawe ikiwa hajamuoa mamake. Sasa wale wanawake wawili kule ambao kwamba huyu mwanamume aliwahi kuzini na yule wa kwanza, alipozini na wa kwanza baadaye akarudi akamuoa, akimuoa yule mtoto ni haramu kumuoa yule baba, itakuwa hafai kuwa na mahusiano na mtoto, yani na mwanaharamu wake. Na huyu huyu mwanamume vile vile ameishi na mwanamke, mwanamke akachiti, amemuoa mwanamke, mwanamke akaamua kuchiti. Mwanamke akichiti ama mwanamke akienda kazini akaleta mwanaharamu wa nje, baba ikiwa yule mwanaharamu amemkubali atakuwa mtoto wake wa halali, hawezi kumuoa. Na baba ikiwa atamkataa yule mtoto, aseme simtaki yule mtoto, yule mtoto atabaki kuwa mwanaharamu wa nje, lakini baba, kwa sababu baba amekataa, lakini baba hataweza kumuoa yule mtoto, ni haramu, hawezi kumuoa. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni manake ni cha kueleweka zaidi ni kwamba zinaa haizuii nikaha. Ili mtu aweze kuelewa msingi wa masala ya kuoa, zinaa haizuii nikaha. Mtu akizidi na baba, akizini na manake na binti, mtu akizini na binti anaweza kumuoa mama yake, kwa sababu hakumuoa yule binti, alikuwa akizini naye. Basi zinaa, mtu amezini na binti labda hata kama ni mara moja ni mara mbili, lakini baadaye akaamua kuoa, akaamua kutaka kumuoa mama yake yule binti akizini naye, sheria inamruhusu. Mtu alikuwa kizini na mama, lakini siku ya kuoa akaamua kuoa, ataka amuoe mwana ama amuoe mtoto, anaweza kumuoa mtoto na sheria inamruhusu. Zinaa ya mama haizuii nikaha ya binti, na zinaa ya binti haizuii nikaha ya mama. Kitu kinachozuia ni nikaha. Sasa nikaha ya binti, ukimuoa binti ni haramu kumuoa mama yake. Yule binti ukimuoa, hata kama hujawahi kumuingilia, ni haramu kumuoa mama yake. Maadamu uliwahi kufunga ndoa na binti, basi ni haramu kumuoa mama. Yule mama ukimuoa sasa, ukimuoa mama, ukimuingilia, ni haramu kuenda kumuoa binti yake.
Ama yule mama ukimuoa hujamuingilia, ulimuoa tu kisha baadaye ukaghairi ukaamua kumpatia talaka, basi unaweza kumuoa binti. Umefahamu eh? Ukimuoa mama bila kumuingilia unaweza kumwacha mama ukampa talaka ukamuoa binti. Lakini ukimuoa binti na hujamuingilia yule binti, hujamuingilia, ukaamua kumwacha, hufai kumuoa mama. Kidogo hapa kuna utofauti, ila tu nikaha ndicho kitu kinachozuia mtu kuoa binti au kumuoa mama. Ukimuoa mama hufai kumuoa binti, na ukimuoa binti hufai kumuoa mama. Ni suala la nikaha. Ama zinaa haizuii. Na suala jingine katika faida ni suala kwamba kwa nini mtoto anaitwa mwanaharamu? Kuna tafasili nyingi katika lugha kwa nini mtoto huitwa mwanaharamu. Na watu wengi hulalamika, anakosa gani huyu aitwe mwanaharamu? Hana kosa, ni mtoto kama watoto wengine. Sasa kwa nini aitwe mwanaharamu? Tafasili ni nyingi, kila mmoja anatoa sababu zake, kwa sababu hii, kwa sababu ile. Lakini sababu ambayo kwamba ni ya msingi zaidi ni sababu mbili. Sababu ya msingi zaidi ambayo kwamba yule mtoto huitwa mwanaharamu ni mbili. Ya kwanza, yule mtoto amepatikana kwa njia ya haramu, sio kwa njia ya halali. Maana yake hakupatikana kwa kuolewa mama yake, amepatikana kwa tendo la zinaa, na zinaa ni haramu. Kwa hiyo amepatikana kwa njia ya haramu yule mtoto. Hiyo ni sababu ya kwanza ya msingi, mtoto yule akaitwa mwana haramu. Sababu ya pili ya msingi, yule mtoto ameitwa mwana haramu kwa sababu kuna mambo yule mtoto ameharamishiwa ambao watoto wengine hawajaharamishiwa. Na mambo yenyewe ni mingi, lakini kuna mambo matatu ya msingi yule mtoto ameharamishiwa, na hayo ni mambo ya msingi sana kwa mtoto, na ndio akaambiwa huyu ni mtoto haramu. Jambo la kwanza liloharamishiwa yule mtoto, yule mtoto hafai kuitwa kwa jina la babake. Yule baba aliye manake ndio asili yake, biological father yule mtoto hawezi kuitwa kwa jina la babake yule. Ataitwa kwa jina la mama yake, ama ataitwa kwa jina la Abdullahi au majina yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini itabidi jina lake libakie, yule mtoto atabaki na jina lake na jina la Mwenyezi Mungu au na jina la mama yake, lakini jina lake halitaruhusiwa, ni haramu jina lake kwenda kushikanishwa na jina la babake, ni haramu, hafai kutumia jina la babake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yule mtoto hafai kunasibishwa na familia ya babake. Yule babake ana ndugu zake, ana jamaa zake. Sasa huyu mtoto ana maami, ana mashangazi, ana sijui kina nani, lakini wale wote naambua wale si mashangazi zako, wale si maami zako. Familia ya baba imekatwa, yule mtoto hahusiki kabisa na familia ya babake. Familia atakayehusika nayo ni familia ya mamake. Yule mtoto hana familia inayoitwa familia ya baba, manake hana familia kwa upande wa baba, ana familia kwa upande wa mama. Sheria imemharamishia kwamba yeye atakuwa na familia kwa upande wa baba, hatakiwi kuwa na hicho kitu, ameharamishiwa. Hilo jambo la msingi sana, mtoto kukosa family, mtoto kukosa jamaa, familia ni jambo la msingi sana, na ameshalikosa hilo. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu pia la msingi, yule mtoto baba yake akifariki, yule biological father yule aliyemzaa baba yake yule akifariki, yule mtoto hafai kumrithi. Mtoto hawezi kumrithi baba yake. Na yeye mtoto akiwa mkubwa, siku amefariki yule mtoto na alikuwa na mali, baba yake yule mzazi yule hawezi kuja kurithi ile mali, ni haramu, hairuhusiwi. Huyu mtoto hawezi kumrithi baba yake na baba hawezi kumrithi mwanawe. Na mara nyingi ni baba ndio kufariki, mtoto apate kurithi, lakini mtoto anakuwa ameharamishiwa mali ya baba yake katika urathi, ameharamishiwa familia ya baba yake, ameharamishiwa mpaka jina la baba yake. Kwa kuharamishiwa haya mambo, huyu mtoto akaambiwa huyu ni mtoto, lakini mtoto huyu ni wa haramu, manake amezungukwa na haramu. Kwanza amepatikana kwa njia haramu, pili amezungukwa na haramu, manake ameharamishiwa baadhi ya mambo ya msingi huyu. Kwa hiyo huyu atabaki kuwa ni mtoto wa haramu. Sasa hizo ndizo sababu za msingi zinazosababisha mtoto kuitwa mwana haramu. Suala la kusema huyu ni mtoto wa nje ya ndoa ama mtoto wa zinaa, ukimuita mtoto wa nje ya ndoa ama ukamuita mtoto wa zinaa, huwa bado wewe kuna tamaa ya kwamba kuna zile vitu ambavyo ameharamishiwa wewe, kama Manake hujamharamishia. Ni kana kwamba huyu ni mtoto wa zinaa lakini aweza kumrithi babake. Huyu ni mtoto wa nje ya ndoa lakini ana familia ya babake. Huyo babake wa nje ya ndoa. Huyu ni mtoto wa haramu, maana yake ameharamishiwa familia ya babake, ameharamishiwa mali ya babake kurithi, ameharamishiwa mpaka jina la babake. Na kama kuna hukuki za baba na mwana, huyu baba hafai kufanya haki, yani kumpa haki yule mtoto kama haki za mwanawe. Hapana. Ukitaka kumsaidia yule mtoto, waweza kumsaidia yule mama, ukamsaidia yule mtoto, ukamsomesha kwa msingi kama unasaidia watoto wengine, kama mfano kusaidia mtoto yatima na mfano wake. Lakini hufai kumsaidia ukasema nampeleka skuli, namfanyia hivi, huyu ni mwanangu. Akienda skuli, ufike kule skuli useme haya, niambieni habari za mwanangu ni vipi, ukawa skuli kule umejiwakilisha wewe ndio baba, ukimpeleka madrasa wewe ndio baba. Yani hukuki za baba zote wewe ukazibeba ni haramu. Watakiwa umsaidie. Ukimsaidia tu useme bana, mimi nitakuwa kama baba msaidizi au baba mlezi. Ukiwa baba mlezi au baba msaidizi, sheria inakuruhusu kuwa baba mlezi. Lakini ukimpa haki za mtoto yule, au haki za ubaba yule mtoto, na ikawa wewe umeyakinisha kama wewe ni baba yake, hilo itakuwa ni makosa na haifai katika sheria. Ni umpe haki, mwambie bana, mimi nakulea tu, mimi kama baba yako mlezi, ama bana, mimi nitamshughulikia mtoto kama babake mlezi. Ushaona? Yawezekana, lakini kujinasibisha na kumpa haki kama baba na kujinasibisha kila pahala katika shughuli zote za yule mtoto, wewe ukawa ndo wajitokeza kama babake mzazi, utapata madhambi, itakuwa haifai. Nafikiri sasa hivi limeeleweka hilo swala inshallah taala, na kama kutakuwa na swali lolote basi mtaniuliza katika DM ama katika comment inshallah. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.